الحمد لله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما نافعا. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, tukiwa tuko katika mwezi ya mazazi yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, na kama ilivyokuwa ada na ilivyokuwa sunna na ilivyokuwa nyenendo za wema, ni kwamba kufungamanisha wakati na minasaba. Walikuwa kila wakati wakiwekea minasaba wake, na hii ndiyo mafunzo ya Kiislamu. Tukawekewa minasaba mbalimbali ili tuweze kufungamanisha tarikhi yetu na minasaba kama ile. Munasaba huu wa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama ni munasaba ambao kwamba twatakiwa kama Waislamu kuweza kumsoma upya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, tuweze kumsoma upya katika tabia zake, tuweze kumsoma upya katika saira zake, kuweza kumsoma upya katika nyenendo zake, kuweza kumsoma upya katika namna alivyokuwa akitangamana na watu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, kwani Mola subhanahu wa ta'ala ametuambia kwamba yeye ndiyo kielelezo chema kwetu sisi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Na huwezi kumfuata yule ambaye kwamba ni kielelezo chako pasina kumtambua na kujua mawaqifu yake na kujua tabia zake na kujua vipi alivyokuwa akiishi na watu. Na katika tabia ambayo kwamba imekuwa adimu katika zama zetu, na katika tabia ambayo kwamba imekuwa ni uchache, ni haba sana kupatikana katika jamii zetu, ni tabia ya mtu kutosahau wema aliotendewa, ni tabia ya mtu kulipa wema kwa anayemtendea zema. Sisi twaishi kama jamii, tuna alaqat mbalimbali. Kuna alaka ya mtu na nduguye, kuna alaka ya mtu na rafiki yake, kuna alaka ya mtu na mke wake, kuna alaka ya mtu na mzazi wake, kuna alaka ya mtu na adui yake, kuna alaka ya mtu na mpinzani wake, kuna alaka ya mtu na wanawe. Hizi zote ni alakat. Haya yote ni mahusiano ya kijamii ambao kwamba daiman huwa kuna baadhi ya mambo yanatoka kutoka kwa upande wa pili kwako wewe, akitarajia mambo kama hayo kutoka kwako wewe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama kana madrab almathali fil wafa, alikuwa maadui zake wakimtambua kwamba yeye ni mtu mwenye kulipa wema. Akisema Mikraz ibn Hafs katika maadui katika Makureishi, asema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ma ahidnaka ghaddaran anta kunta daiman sahiba birrin wa wafa, hatukutambua wewe kama mtu mwenye kukhini au mtu mwenye kusahau wema au mtu mwenye kulipa zema kwa ziovu. Ahidnaka barran wafiya, tumekuzoea wewe ni mtu ambaye kwamba mwenye kutenda wema na ni mtu ambaye kwamba mwenye kulipa wema kwa wema. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, hii ndio ilikuwa title yake akitambulika nayo yeye sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kama alipokuwa Abu Sufyan alipokwenda kwa Hirakl adhim ar-Rum. Hirakl katika maswali aliyomuuliza alimwambia, hal huwa sahibu ghadrin, yani hal kana yaghduru fikum, alikuwa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ni mtu mwenye kufanya khiana kwenu nyinyi? Akamwambia la. Akadhalika Hirakl akamwambia wakadhalika ar-rusul, na namna hiyo ndivyo mitume walivyo, kwamba wao hawafanyi khiana, hulipa wema kwa wema. Na mifano ya wema kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni nyingi sana.
Lakini tutajaribu kupiga kila sampuli ya alaka na mfano wake. Tumetaja alaka mbalimbali, alaka zako wewe na mwenzako na ndugu yako na jamii na jamaa yako na yule wa mbali wako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama alikuwa akitunga kulipa wema hata katika wakati ambao kwamba yeye ndio mwenye sulta, sio wakati yeye ni mnyonge tu. Unajua, ukilipa wema ukiwa wewe ni mnyonge, inaweza fasirika kwamba wewe uhucha, waogopa ama wafanya tu kujikaribisha kwa watu. La, yeye Mtume ndio mwenye sulta, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mwenye uongozi, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam aweza kufanya atakaye na moja na mtu asimuulize chochote. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam katika izzi as-sulta wa izzi an-nasr alikuwa ile tabia ikiwa ni tabia ambayo kwamba ni ya asili, haibadiliki kwa ajili ya kubadilika kwa mambo, kwa hawadith. La, ile tabia ikiwa imekita katika moyo wako, imekita katika akhlaqi yako, huwa haiendeshwi na hawadith. Wewe ndio waendesha zile hawadith, yale matukio yanayotokea. Kuna zile tabia ambazo kwamba mtu hubadilika ikiwa hali yake imebadilika. Akiwa fakiri huwa na tabia fulani, senti zikija hubadilika, marafiki wenyewe pia hubadilika, watu hubadilika. Mtume hakuwa hivyo sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku ya fathi Makka amefungua Makka, amepata ufunguzi wa Makka, yuko katika ushindi mkubwa baada ya miaka ya kudhalilishwa Makka, ya kuonewa, ya kufanyiwa kila aina ya zitili. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akipita Abu Sufyan, baada ya kwamba Mtume ameweka baadhi ya masahaba, amwambia Sayyidina Al-Abbas, bakia na baadhi ya masahaba katika madhyaq alwadi, Abu Sufyan aone watu wakipita. Abu Sufyan alipoona watu wakipita, katika watu waliopita ni Saad ibn Ubada. Saad ibn Ubada akamwambia Abu Sufyan, al-yawma yawmul malhama, al-yawma adhalla Allahu Quraisha, leo ni siku ya kuchinja, tutaua, tutamaliza watu. Leo ni siku ambayo kwamba Mola kadhalilisha Makureishi. Akapita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, wewe umekuja kuua watu wako leo Muhammad, umekuja umetumia watu wengine wa nje kuja kuua watu wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini? Ambia sahihi Saad anaambia kadha na kadha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia la, al-yawma yawmu birrin wa wafa, al-yawma yawmul marhama, al-yawma a'azza Allahu fihi Quraisha. Hii al-yawma yawmu birrin wa wafa, Mtume ameitaja katika tarehe mahala pawili hapa, na papili ni pale alipomalizana na alipoitisha ufunguo wa Kaaba kutoka kwa Talha ibn Abi Talha, alipopewa Uthman ibn Talha ibn Abi Talha, alipopewa ufunguo wa Kaaba, alipomaliza kuingia Kaaba akatoka, Saidina al-Abbas katika riwaya, Saidina Ali katika riwaya, amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, hala jama'ta lana baina siqayati wal hijaba, leo ni siku yetu, tushashinda, ni sisi kusema huu hapa, sisi kama Bani Abdul Muttalib tuko na kazi ya kunywisha watu maji. Siqaya katika Kaaba, huwa ile Kaaba imegawanywa kwa Makureishi, kila kabila la Makureishi ama kila tumbo la Makureishi lilikuwa lina kazi katika kazi za kukirimu wageni. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni katika Bani Abdul Muttalib, kazi yao wao ni kunywisha watu wageni wanaokuja kuwapatia maji. Kazi ya siqaya iko katika Bani Abdul Muttalib. Sasa Abbas amwambia, halau tuongezee na sisi kazi ya hijaba. Yani hijaba ni kuhifadhi ile Kaaba, kuwa na funguo za Kaaba, watu wakiingia waingie kupitia idhini yako. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, nitieni Uthman. Akaitwa Uthman. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia ufunguo, akamwambia alyawma yawmu birrin wa wafa, leo ni siku ya kutenda zema na kulipa wema. Kwa maana hata kama sultani yangu mimi, maana sisi wao ukipata kijicheo fulani tu, wote watakao kuzunguka ni wale watu wetu, watu wako, yani jamaa zako. Huyu ukimuuliza nani huyu, huyu kazani yake, huyu shemegi yake, huyu, kila mmoja ana ukuruba na wewe, ndio atakayepata kazi pale ulipo wewe. Si, haina haja kueleza zaidi. Lakini Mtume hakutumia ile sulta yake kudhulumu watu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama alikuwa ni mtu wa kutenda wema na watu wake wa karibu na marafiki zake. Leo alakati zetu zimekuwa hazitambuliki. Mtu leo na mwenzake ni marafiki, kesho tayari wao ndio husemezana, kesho wao ndio hutoleana vijembe, kesho wao ndio kila mmoja humsema mwenzake. La, hata kama mmekosana, haina maana wanadamu hawakosani, lakini hifadhi wud, Ihfadh alwud, ihfadh wudda saa, ihfadh widada saa, ile wema uliofanyiana na mwenzako hata jisaji moja, mkaa tu mkanywa kahawa pamoja, akalipa ile bili, mmekaa tu mkazungumza siku moja wema pamoja, mmekaa mkashirikiana katika mambo mazuri siku moja, hifadhi ile widada saa, ile mahaba mlokuwa kati yenu, hata kama lilikuwa ni saa moja, hifadhi yale mazungumzo yaliokuwa kati yenu, ni siri baina yenu, hifadhi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, siku alikuja Saidina Abubakar radhiallahu anhu wa arda, akiwa amekosana amepishana na maneno na Saidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu wa arda. Akafika Saidina Abubakar akiwa amekasirika, amebeba kanzu yake juu aiburuta. Akifika kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume amuuliza kunani, akamweleza kumepatokea kadha na kadha na pamoja na Umar. Saidina Umar baada ya hapo akajuta, akatoka akaenda kwa nyumba ya Saidina Abubakar, akauliza hal thamma Abubakar, yuko Abubakar nyumbani? Ambaye la, hayuko. Akatoka akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Akifika kwa Mtume ameona Saidina Abubakar yuko pale. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amuuliza kunani Saidina Umar? Umar akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nimekosea, naomba msamaha, kwamba kulikuwa na kadhaa na kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akawaambia na kuambia wenzake katika masahaba waliokuwa pale, ambia halla taraktum li Aba Bakr, si muniachieni mimi huwa Abubakar, yale mema atakayoyafanya, yale makosa atakayo, niachieni wangu mimi. Kwa nini? Asema amana bi idh kadhabani annas, huyu Abubakar aliniamini mimi pindi watu walikuwa wakinikadhibisha. Saddaqani hina kadhabani annas, Abubakar alinisadikisha mimi pindi watu wakiniona mimi mrongo. Wakati ule Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakumsahau yule aliyokuwa na yeye wakati wa dhiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama masahaba zake, niachieni Abubakar, makosa yake mazuri yake yote chukueni kama all in one package, niachieni mimi wangu mimi. Asema hala ala law kuntu muttakhidhan khalila latakhadhtu Aba Bakrin khalila, leo ungelikuwa mimi ni mwenye kutukua khalil, khalil ni kipenzi wa dhati wa karibu, ningelimtukua Abubakar nikamfanya khalil. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama, hii ndio ilikuwa alaka yake na masahaba zake, akikumbuka wema wao, akikumbuka wema aliofanyiwa na wao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama. Na katika wema uliopita mipaka ya marafiki zake, katika marafiki zake nikiendelea, kwanza ni maansar. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam alipofungua fathi Makka, ilitokea hizi incidents mara mbili. Matukio haya yametokea mara mbili, siku ya fathi Makka na siku ya kufungua ya baada ya vita vya Hunain. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kafungua Makka, kapata ushindi. Makureishi wamekuwa wamestaslim, wamesarenda. Mtume ameingia Makka, uongozi ni wake sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, akiwa yuko juu ya jabali la Safa aomba dua, ameelekea Kaaba. Maansar wakawa wananongezana, ashafika kwao huyu, asijekuwa atakaa hapa atatusahau, tulikuwa naye kule. Sasa Mtume aweza kuamua abaki hapa, aishi hapa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aendelea na dua. Alipomaliza akawauliza, madha kuntum taquluna, mlikuwa msemaje? Masahaba maansari wakaona haya wakanyamaza. Akawauliza, semeni, mlikuwa msemaje? Mpaka mara ya tatu kuwasisitiza, Maansar akamwambia Rasul atasema kadha na kadha na kadha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, maadha Allah, najilinda kwa Mola kwa hayo. Kwa nini? Ambia almahya mahyakum walmamatu mamatukum, kama uhai wangu ulikuwa kwenu, kama kwamba nilipoishi nimeishi kwenu, kama kwamba niliponusurika nimenusurika kwenu, na kufa pia nitakufa kwenu. Sasa wewe jiulize, Mtume alikuwa ajua ghaib? Illa man irtada min rasuli. Akaamua akawaeleza Mtume akamwambia kwamba kama nilivyokuwa nimeishi na nyinyi nitakufa huko huko Madina, sitobakia hapo. Kwa nini? Kwa sababu ya wema aliokuwa ametendewa na nani? Na Ansar. Na aliporudi Mtume katika vita vya Hunain, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ile ghanima akawagawanyia wengi katika wale Makureishi na wale ambao kwamba wamesilimu upya, akagawanya zile ghanima, zilikuwa ni nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akagawanyiza, akigawanya amewasahau nani? Amewaacha nani? Ansar. Ansar wakanongonezana. Jamani, masahaba walikuwa ni wanadamu, Walikuwa na ule wanadamu wao ulikuwa watufunza sisi mafunzo kwamba tutakiwa tuwe na adabu vipi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pasina kukeuka na kusahau kwamba sisi ni wana wa Adamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiliwa na Saad ibn Ubada, huyu ni katika viongozi wa Maansar, akaambia ya Rasulullah, Maansari wajadu fika wajdatan, kidogo moyo wao kuna kitu kimeingia katika moyo wao kidogo, si kitu kizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, muuliza Saad, na wewe wasemaje? Wao wasema hivi, wewe wasemaje? Amba inma ana mru'un min qaumi, mimi mtu katika watu wangu tu, vile watu wangu mimi pia nitakuwa na wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ha, nitie Ansar. Wakakusanya, Saad akakusanya maansar. Alipowakusanya maansar sehemu moja, akamwita Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume alipofika sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, bi abi huwa wa ummi, akawaongelesha wale maansar, akamwambia awalam takunu, akamwambia ma qalatun balaghatni ankum ma'shara al-ansar, ni neno gani hili ambalo kwamba limenifikia mimi kuhusu nyinyi? Ma wajdatun wajadtumuha fi anfusikum anni ya ma'shara al-ansar, ni kitu gani kilichowaudhi mmekipata katika moyo wenu kuhusu mimi? Mtume akaanza kuwaeleza fadhila zake kwao kwanza, akawaambia awalam takunu dhulalan fahadakumullahu bi, nyinyi si ulikuwa mpotevu nyote mkiabudu ya kuabudiwa katika jahilia, mkiabudu masanamu, Mola akawaongoza kupitia mimi. Akawaambia awalam takunu a'daan faallafa Allahu baina qulubikum bi, hamkuwa nyinyi maadui Aus na Khazraj mkiuana miaka 40, nilipokuja mkapatana. Yani Mtume akaanza kueleza zile manne aliyokuwa nazo kwao, kisha akawaambia hebu semeni na nyinyi, jibuni na nyinyi pia jibuni, mweza kujibu. Wakanyamaza Mansar, wakaona haya. Mtume akamwambia najua mtakujibu nini. Leo mungelitaka kusema na mkasadikishwa, yani lau qultum la sadaqtum wa suddiqtum, leo mungelisema haya maneno basi mtakuwa ni wa kweli na watu wangeliwafanya kwamba nyinyi wa kweli, yani watu pia wangesadiki maneno yenu. Ni yapi hayo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mweza mkasema jitana mukadhaban fasaddaqnaka, umekuja watu wako wamekukadhibisha, sisi tukakupokea tukakusadikisha wewe. Jitana makhdhulan fanasarnaka, umekuja watu wako wamekulet down, sisi tukakunusuru. Jitana taridan faawainaka, umekuja wewe umekimbia, mkimbizi kule ulipotoka kwenu Maka, sisi tukakupokea. Haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam ayasema yeye kwa ulimi wa Ansar, kama lao mungelitaka nanyi pia mungeliyasema haya. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama akamwambia ya ma'shara al-ansar, hal wajadtum fi anfusikum fi lu'a'atin min ad-dunya ta'allaftu biha quluba qaumin wa awkaltukum ila islamikum, mmekipata nyinyi ni kitu gani kimeingia katika moyo wenu mkahisi kwamba nimewaweka mbali kwa ajili ya kijidunia? Lu'aat inasema mate tu ya dunia, tembe, yani kitu kidogo katika dunia. Taallaftu biha quluba qaumin, nimetaka kuzikaribisha kupitia ile dunia nyoyo za baadhi ya watu ambao kwamba ni wageni katika Uislamu, lakini nyinyi wakaltukum ila islamikum, mimi kwamba nawategemea nyinyi, Uislamu wenu umekita, nikajua nyinyi hamuna neno. Awaambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, ala ya ma'shar al-ansar law salaka an-nasu fajjan au law salaka al-qawmu fajjan wa salaka al-ansaru fajjan la salaktu fajja al-ansar. Lao maansari watachukua njia na watu wakachukua njia nyingine, mimi ningelichukua njia ya Ansar. Aambia Allahumma arham al-ansar warham abnaa al-ansar wa abnaa abnaa al-ansar, ya Rabbi warhamu ma ansar na warhamu wana wa ansar na warhamu wana wa wana wa ansar. Yani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa atambua pamoja na ushindi wake na ukubwa wake, alikuwa wakati ule yeye aweza kwamba ni Ansar, sasa nyinyi ilikuwa ni ngazi nimeitumia kufika kwenye cheo changu, basi leo na kama vile tulivyo watu wetu, sio wewe watumika wa campaign, wewe wakimbia, wasema, wanena, kesho mwenyewe akishafika hakutambui, simu block, namba chabadilishwa.
Wamtafuta pa kumtafuta, uende ofisini, siye kashabadilisha kofia, sio anayovaa tena, hamjuani kamwe. Vipi, imekwisha. Sasa waanza kurudi Facebook kumtukana, si wewe walikuwa ukimsifu? Ilikuwa ni vingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akihifadhi wud na wema alikuwa akitendewa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama, bali akihifadhi wud na wema hata alikuwa ametendewa na maadui zake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama siku ya vita vya Badr, baada ya Waislamu kushinda na kutekwa nyara wa makafiri 70, angalia Mtume asema nini sallallahu alaihi wasallam, ambia law kana al-Mut'im ibn Uday hayya, lau Mut'im ibn Uday angelikuwa hai, wa shafaa au wasalani shafaata fi haulai annatna, akaniomba mimi shafaa kuhusu hawa waliokuwa hapa, la atlaqtu sarahahum, ningeliwaacha wale watekwa nyara wa kikafiri wa Makureshi 70. Asema lau tu Mut'im, manake wale 70 kila mmoja baadaye akaja na fidia kumtukua mtu wake, si ndio? Ni senti zimetolewa, ni safari, ni dhiki, ni gharama. Mtume anasema gharama zote hizo zisingehitajika leo ingelikuwa Mut'im yuko hai akaniomba niwaache hawa wote, ningewaacha. Kwa nini? Asema Mut'im alikuwa siku Mtume aliporudi kutoka kwa Taif, ataka kuingia Makka, hajui namna ya kuingia Makka, akiomba jiwari ya watu, alompokea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama na kumdefend na kumuingiza katika himaya yake na protection yake, alikuwa ni Mut'im ibn Adi. Angalia Mtume, si kwamba huyu yuko hai nitamfanyia na tamani leo angalikuwa hai akaniomba ningewaachia. Hakadha balagha wafauhu sallallahu alaihi wasallam, huku ndiko kumefika hadi ya wema wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama katika alaka yake na maadui zake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama, siku umekuja wafdi wa Najashi, yani msafara umetoka kwa Najashi. Mtume akainuka, akaonekana Mtume yuinuka akiweka kama ni mkeka, akileta chakula, akipakua mwenyewe, akiwahudumikia mwenyewe wale manajashi. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, kafainaka, tulikutosheleza sisi, wewe tulia, tukaa uongee nao, pumzika. Ambia hapana, haulai akramu ashabana wa inni uhibbu an ukafiahum, hawa wamewakirimu watu wetu walipokuwa kwao kule, na mimi napenda niwalipie, nilipe yale mema wanonifanyia. Hivi ndivyo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika alakati zake, akikumbuka wema ambao kwamba anaofanyiwa. Na mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, twaishi katika hii dunia, daiman kuna watu wanakutendea wema, hauishi wema, alkhairu fi ummati. Na daiman kuna watu alaka yako na wao iko katika hali nzuri, wanakutendea zema. Kumbuka alaka kama ile, kumbuka hata mambo yakibadilika kwako na yeye, kumbuka hata mkikosana wewe na yeye, kumbuka kwamba kuna wema mlifanyiana. Haya ndio mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali mafunzo haya yalikuwa hata katika nyumba yake ya ndoa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na jamaa zake na familia yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siku baada ya vita vya Hawazin walitekwa nyara makafiri wengi sana. Katika makafiri waliotekwa nyara katika vita vya Hawazin, waliokuwa wao ni jamaa za wale waliomnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume kwa kukumbuka ule wema akajiwa na mmoja katika wakubwa wa Hawazin, akamwambia, hukumbuke sisi wewe ulikuwa umenyonya kwetu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaacha wale watekwa nyara saraha kwa ajili ya kukumbuka wema waliofanyiwa na hawa, kwamba amenyonya tu kwao. Kisha akaja ukhti yake Ashaima, Mtume huyu ni ukhti yake kwa kunyonya. Akaja ukhti yake kwa kunyonya, Mtume akamkundulia ile majlisi yake akamkalisha, kisha akamwambia, lau ukitaka jalasti indana muhabbabatan mukarramatan, utaketi hapa kwetu ukipendwa na ukikirimiwa, na ukitaka matta'naka wa arsalnaka ila qaumika, na ukitaka tutakukirimu tukupe uende kwa watu wako. Hivi ndivyo Mtume akiwa akikumbuka ule wema aliokuwa akifanyiwa na watu wake. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama, maula wake Thuwaibat al-Aslamia, siku alipokuja kufariki, Mtume akauliza, una jamaa? Sio yeye kumfanyia Thuwaiba peke yake wema. Thuwaiba ni yule maula Abi Lahab, maulatu Abi Lahab.
Alipokuja akampatia bishara Abi Lahab kuhusu kuzaliliwa ndugu yake kijana cha kiume akaachwa huru, Mtume sallallahu alaihi wasallam auliza, una watu familia yake, tumtendee wema hata katika familia yake, sio yeye peke yake. Yani wewe una mtu, una rafiki yako, leo mlikaa kwa wema, ameondoka, mambo yake yameharibika. Kumbuka ule wema katika familia yake, kumbuka ule wema katika akariba zake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, wema aliokuwa akilipa wake zake, wema aliokuwa akiwafanyia karaba zake ulikuwa ni mwingi sana. Lau sio kwa dhiki wa wakati tungeliendeleza zaidi, lakini tutamaliza na Sayyidatina Khadija radhiyallahu anha wa ardaha, ambaye kwamba ajulikana kwamba ni mke wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama wa kwanza, na ndio sanadi yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, na ndio ngao yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Mtume alikuwa akimpenda Khadija, alikuwa akimkumbuka Khadija mpaka wakati wa Fathi Makka akaamrisha khaima yake iwekwe karibu na kaburi la Sayyidatina Khadija. Amekufa, ni maiti, yuko kaburini. Mtume anaomba khaima yake iwekwe wapi? Karibu na kaburi la Khadija. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama asema Sayyidatina Aisha, kana yadhbahu shata fayaqulu a'tuha lisuwaihibati Khadija. Alikuwa akichinja mbuzi alafu akipeleka ile nyama kwa marafiki zake Khadija. Mtume siku ako nyumbani kwa nana Aisha, akaja kizere. Akija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam nyumbani, Mtume akamfungulia mlango, akasimama naye muda, akaongea naye kwa uzuri, akifurahi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipomaliza akatoka, Aisha ambaye, nani hichi kizere ambacho kwamba wewe wafurahi sana kukaa na yeye, uko umekaa naye vizuri? Anamwambia innaha kanat ta'tina ayyama Khadija, si kwamba ni jamaa yake Khadija wala ni rafiki yake Khadija, wala alikuwa akitupitia zile zama za Khadija, alikuwa akipita nyumbani zile zama za Khadija, alikuwa akija nyumbani, na mimi nikimuona nakumbuka harufu ya Khadija radhiallahu anha wardaha, nakumbuka siku za Khadija radhiallahu anha wardaha. Leo wewe hata Khadija, hata mke wako uliomwacha au mke wako aliofariki, yule uliokuwa naye, ukianza kumtongoza mwingine wamsema huyu kwa zibaya. Ilikuwa tu by mistake, ilikuwa tu arrange marriage, ilikuwa tu kadhaa, ilikuwa tu kadhaa. La, ma hakadha turadu al-ibul ya Sa'd. Mola atuambia wala tansau al-fadla bainakum, msisahau wema kati yenu. Na point nakupatia kama kijana mwenzako, yule mwingine utakayekutaka kumuoa au kumtongoza, ukimsifia yule uliokuwa naye akupenda zaidi, siwezuka. Unafahamu? Usikichushe thamani kile ulichokuwa nacho. Yule ni mama wa watoto wako, yule ni mama wa wanao, yule ndio uliokuwa naye nyumbani, yule ndio ukirudi atakupikia maharagwe, ni yule yule. Kwa hivyo usikishushe, kwa sababu ukimshusha yeye thamani, wewe pia umejishusha thamani. Tambua hilo. Sio kwa sababu atakumtia yule kwenye nyavu wamwambia wajua ilikuwa wajua. Kuna watu yani, nazungumza hii si kwamba ni dhihaka. Kuna watu wazitukana nyumba zao na screenshot zao zaenezwa. Usitukane nyumba yako, ni heshima yako kabla ya heshima yake yeye yule mke uliko nyumbani. Na pointi zaidi ni kwamba yule atakupenda zaidi kwa sababu atajua, oh, hata mimi pia nikiachana naye, hata mimi pia nikiwa kwenye ndoa yake, atakuwa nitaja wema kwa wengine. Mtume yuko na Nana Aisha radhiallahu anha wa ardaha, amzungumza kila saa. Sayyidatuna Aisha sema, mimi sikuonea wivu wale wengine wako karibu yangu, mimi wako hai, mimi namuonea wivu Khadija. Kwa nini? Kwa sababu kila saa Mtume amzungumza kwa wema sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Siku nikamwambia Mtume, au ana nini Khadija? Kanat ajuzan fa abdalaka Allahu khairan minha, kizere alikuwa, Mola akakupatia bora kuliko. Ndio hiyo kwamba hizo ni red line. Msichana yoyote akimzungumzia mke wako kwa ubaya usikubali. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakukubali, akamwambia ma abdalani Allahu khairan minha, Mola hakunibadilishia mimi khairi kuliko Khadija. Kwa nini? Wasatni hina khadhalani annas. Mtume Khadija ndo alinipatia mimi yani alinifanyia mimi uns, alikuwa na mimi karibu wakati watu wamekaa mbali na mimi.
Ameniamini mimi wakati watu wamenikadhibisha, amenisadikisha mimi wakati watu wamenifanya mimi ni mrongo. Akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akamwambia warazakani Allahu minha walada, na Mola akanikirimu kanipea watoto kwa Khadija. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama asema Sayyidatina Aisha, angalia furaha aliyokuwa Mtume na Khadija baada ya kufariki kwa miaka. Asema Sayyidatina Aisha, anakuja Hala ukhtu Khadija, Hala ni dadake Khadija, anakuja asema Mtume Sayyidatina Aisha asema anabisha, anabisha. Kwa riwaya ile sauti ya kubisha ule mlango, namna tone ya kugonga mlango, na kwa riwaya ile sauti yake Hala, Mtume kwa ile sauti amemkumbuka Khadija, akamwambia Aisha, Allahumma Hala, ya Rabbi, naomba awe ni Hala, naomba awe ni nani? Ni Hala. Sayyidatina Aisha aeleza ile movie, ile picha aliyoiona pale, asema nikafungua mlango, asema fahasha nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akafurahi akasmile, akaonekana yani uko na mke wako hapa umetulia naye, huyu ni mke wangu. Lakini yule alikuwa ni yule Khadija, alikuwa ni Khadija, hakusahau wema wake, hakusahau fadla zake Sayyidatina Khadija radhiallahu anha wa ardaha. Hivi ndivyo tutakiwa tuishi na wake zetu, tutakiwa tuishi na ndugu zetu, tutakiwa tuishi na maadui zetu, tutakiwa tuishi na waliokuwa mbali na sisi. Ni kwamba wewe daiman la tansau lfadla bainakum, usisahau wema mlizotendeana kati yenu, kwa sababu wema ndio wenye kubakia, wema ndio wenye. Na Mtume sasa akasema wa inna, alipomalizia kumwambia Sayyidatina Aisha kwamba innaha kanat ta'tina ayyama Khadija, akaambia wa inna husna al-ahdi min al-iman, hakika kukaa na watu kwa wema, kukumbuka wema ni katika imani. Na Warabu walikuwa ile wema wanaotendewa watakuwa kama deni katika jahilia zao, wakati kwamba si Waislamu kamwe. Sisi ni Waislamu, lakini tuna mapungufu upande huo. Kwa hivyo tujaribu kurekebisha nyenendo zetu na saira zetu ziwe zitaambatana na zitaoana pamoja na saira za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama. Mpaka hapa nitakoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi.